Ndani ya hichi kipindi cha wiki mbili yamesema maneno mengi sana kuhusu sakata la mchezaji Yusuph Kagoma. Klabu ya Yanga imeshutumiwa kwa mambo mengi sana kuhusu mchezaji Yusuph Kagoma. Leo rasmi uongozi wa klabu ya Yanga kupitia kamati ya utendaji umenielekeza kwamba ni muda mwafaka sasa wa klabu ya Yanga kuongea, kutoa position yake. Ilikuwa tarehe 4 mwezi wa 3 mwaka 2024, klabu ya Yanga kupitia kamati ya utendaji walianzisha mchakato rasmi wa maongezi ya kumnunua huyu mchezaji Yusuph Kagoma na Singida Fountain Gate. Klabu ya Yanga pamoja na klabu ya Singida Fountain Gate waliingia makubaliano rasmi ya kimkataba ya kumnunua mchezaji huyo aitwaye Yusuph Kagoma, na sharti la mkataba huo ilikuwa ni klabu ya Yanga kulipa shilingi za Kitanzania milioni 30. Hapa mbele yangu niko na mkataba
Mambo kwa ushahidi.
huu. Ni mkataba wa mauziano kati ya klabu ya Yanga na Singida Fountain Gate.
Nitakusaidia kushika.
Mkataba huu umesainiwa na pande zote mbili na kuwekwa na sahihi na klabu ya Singida Fountain Gate. Ali waonesha.
Hey, Kidawa CEO yupo.
Sawa jamani. Tarehe 30 mwezi wa 4 mwaka 2024, klabu ya Yanga ilifanya malipo kwa Singida Fountain Gate ya milioni 30 Swift here ya kumnunua huyu mchezaji. Kwa hiyo kwa mujibu wa makubaliano yetu, klabu ya Yanga tayari tumeshanunua mchezaji na tukalipa. Na uzuri haya mambo ni ya kidijitali. Hii ni Swift code ya benki. Huwezi ukatengeneza leo kuonesha kwamba kuna klabu ilimnunua mapema zaidi yetu, kwa sababu utafoji dokumenti zote, lakini sio ya benki. Hii ndio inaonyesha kwamba klabu ya Yanga ndio klabu ya kwanza kumnunua mchezaji tarehe 30 mwezi wa 4 mwaka 2024 na akalipa milioni 30. Baada ya kufanya malipo, klabu ya Yanga iliruhusiwa sasa kukaa karibu na mchezaji ili kusudi waweze kunegotiate maslahi binafsi. Tarehe 27 mwezi wa 3 mwaka 2024, klabu ya Yanga ilimtumia mchezaji Yusuph Kagoma tiketi ya ndege
Na ndege yetu alipanda.
hii hapa, Air Tanzania kama partner wetu walitupa tiketi ya ndege, akatumiwa mchezaji kutoka Kigoma kuja Dar es Salaam kwa ajili ya kufanya maongezi na klabu ya Yanga.
Kigoma.
Uongozi ulifanya naye mazungumzo na kisha tarehe 28 siku inayofuata mwezi wa 3 mwaka 2024 tuliweza sasa rasmi kusaini mkataba kati ya klabu ya Yanga na mchezaji husika Yusuph Kagoma. Na katika kusaini mkataba huo, mchezaji huyo aliwakilishwa na wakili wake anaitwa Bwana Leonard Richard, na mkataba huu hapa
Huo ndo muhimu.
hawezi kuukana. Akaweka dole gumba, akasaini mkataba wa misimu mitatu. Mpaka sasa hivi huu mkataba ni hai, hakuna chombo chochote chenye mamlaka kimevunja mkataba. Na wengine kutokana na hizi kesi za FIFA mmekuwa mkielewa sasa hivi kwamba njia pekee ya kuvunja mkataba ni mbili. Ya kwanza, mkataba uishe; ya pili, pande zote mbili zikae zikubaliane zifanyeje, zivunje. Kwa maana yake mpaka sasa hivi tunaongea tuna mkataba halali na mchezaji Yusuph Kagoma. Tarehe 6 mwezi wa 7 mwaka 2024, klabu ya Yanga ilipokea barua kutoka kwa uongozi wa Singida Fountain Gate wakisema kwa sababu mna mchezaji wetu anaitwa Nickson Kibabage, kwa hiyo tunaomba yale malipo ya milioni 30 yawe ya mchezaji Nickson Kibabage. Sasa sisi hatukuweza kujibu barua, tukajua labda kuna shida ya hela.
Lete, lete. Dana kuonyesha ni huku.
Kwa hiyo ilichokifanya Yanga tarehe 6 mwezi wa 7, klabu ya Yanga iliingizia klabu ya Singida Fountain Gate kiasi cha shilingi milioni 30 kwa ajili ya mchezaji Nickson Kibabage, kwa sababu tuliassume kwamba labda wanaokata wa fedha hivyo wanakumbushia hela yao, kwa na yenyewe tukawa tumewaclear. Kwa mpaka sasa hivi klabu ya Yanga imelipa jumla ya milioni 60 za Kitanzania kwa ajili ya wachezaji wawili, Nickson Kibabage na nani? Yusuph Kagoma. Hela ambayo imepokelewa na mabwana wameenjoy hiyo hela, na niwaambie ukweli kwamba hii hela ni ada zenu wanachama wa klabu ya Yanga. Kwa sababu kumbuka usajili wa wachezaji hatutumii hela zetu sisi, sio hela ya Simon Patrick, sio hela ya Engineer Hersi, sio hela ya Ally Kamwe, ni ada za wanachama wa klabu ya Yanga.